Okay, nam ni siku ya Jumatatu, ni siku ya Jumatatu, wanasema it's a blue Monday, ikiwa tarehe ni 15 mwezi ni wa 7 mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa nam katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya hapa nchini Tanzania katika kipindi chako cha Amka na Magazeti. Kama ilivyo kawaida wanasema ni Blue Monday, hivyo tunaanza kukunyumbulia zile kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, mezani kabisa naanza kukufungulia kurasa kabisa kukusomea zile habari kuu katika kurasa za mbele na za nyuma. Hili gazeti lako sio jingine ambayo naanza nalo hapa ni gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi ndio ninalo hapa mezani. Nikiliangalia tunaanza na Nipashe. Leo hii tunaanza na Nipashe. Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti ambalo naweza kufungua kabisa kurasa katika kipindi chako cha Amka na Magazeti, ambapo gazeti la Nipashe katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutupasha kwamba hao ni watoto wajifungua, Samia hakuna kichwa aonya. Okay, watoto wajifungua. Samia hakuna kichwa aonya. Okay, aonya vipi? Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Huku nako CWT ya baini shida nyingine kwenye kikokotoo cha mafao. Okay, bila kusahau Trump apigwa risasi ashukuru FBI kwa kumnusuru. Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 19. Nipashe bado natupasha kwamba Mbowe asema miradi inatekelezwa kwa fedha za wananchi si hisani bali wajibu. Okay, huyo ni Mbowe ameweza kutetema naye kusema kwamba miradi inatekelezwa kwa fedha za wananchi si hisani bali ni wajibu. Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata ukurasa wa pili. Nipashe bado natupasha kwamba CCM ya agiza wafanyabiashara wote Kariakoo iliyoungua sasa warejeshwe. Okay, nao wananchi waria kucheleweshwa huduma ya maji vigogo DAWASA wapewa angalizo. Okay, na gazeti lako la Nipashe. Okay, Majira tukigeuza nyuma gazeti hili katika upande wa michezo na burudani, na linatujuza kwamba huyo ni Mo Dewji adhamiria makubwa Simba Sports Club, akutana na wanachama wa Sen Kapombe Chemaroni nao wafunguka. Okay, huku nako Gamondi aweka wazi malengo yake kule CAFCL CAF. Okay, nam. Majira gazeti huru la kila siku ndio hapo mezani na lenye katika kurasa zake za mbele kabisa hapa tukianza kulinyumbua linaanza kwa kutujuza kwamba huyo ni Samia asema tutaendelea kutekeleza mapendekezo ya tume haki na jinai, akoshwa katika ujenzi wa jengo makao makuu ya polisi Katavi, ataka wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa polisi. Okay, nam. Huku nako Makala naye aendelea kuisuka CCM jijini Dar es Salaam, bila kusahau Donald Trump chupu chupu kuwawa aendelea vizuri. Aha, okay, nam. Za Spoti ndo gazeti nalona hapo mezani na lenyewe katika kurasa zake za mbele kabisa hapo kama uliona linatujuza kwamba wewe ni Gamondi kicheko Dar es Salaam Yanga African. Huku nako Fadlu kazi kazi. Okay, Fadlu kazi kazi, ni kocha wa Simba Sports Club. Huku nako Kafu katika Super Cup 2024 kupigwa Saudia. Okay, naam. Za Spoti naro tukigeuza upande wa michezo na burudani bado tunajuza kwamba anauzwa ni nani katika habari picha kama unavyomuona hapo. Okay, naam. Tuangalie gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo naro tukiliangalia katika kurasa zake za nyuma hapa, na lenyewe linatujuza kwamba Zimamoto Sports Club yatoa sababu kufungwa na Azam Sports Club, naye kocha wa Simba awapa mtihani nyota wake. Okay, naam. Bila kusahau JKU kutinga nusu fainali ya Kagame leo. Hiyo ni swali la kujiuliza. Zanzibar Leo ndo gazeti tunapo mezani lenye katika kurasa zake za mbele kabisa hapa tukianza kulinyumbua Kwenye habari kuu linatujuza kwamba Trump chupu chupu akihutubia jukwani. Huku nako Dr. Samia asema Tanzania kuzalisha tani milioni 3 za chakula, aeleza mikakati kuimarisha hifadhi ya chakula, hivyo awataka wananchi kulima kibiashara. Okay, taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 8. Okay, naam, naye Dr. Kijaji ahimiza fursa biashara ya carbon. Okay, naam. Okay, yeah. Spoti Uelekeo, gazeti lako hili tukiligeuza nyuma katika michezo na burudani, tujuza kwamba huyo ni Inonga atambulishwa rasmi FAR Rabati. Okay, kunako Fadlu ajivunia kikosi cha maangamizi, Mnyarwanda atajwa kumrithi Kajula. Okay, naam. Huku nako mataji Yanga yatua milima ya Uluguru, wavuna wanachama wapya rukuki. Okay, inapendeza. Gazeti lako la Uelekeo, leo yetu ndiyo kesho yetu, kurasa zake za mbele inatujuza kwamba Kinana ameweza kutetema na kusema tumepiga hatua kubwa. Huku nako Samia asema tumetekeleza. Hiyo ni katika pilika pilika za kisiasa zaendelea nchini, nchi imetulia kabisa. Okay, naam. Sauti ya Mara ndio gazeti linalo hapa mezani. Blue Monday ya leo linatujuza kwamba taasisi ya CO ya Bariki inavyosaidia wanawake, watoto wenye uhitaji hapa Tanzania. Katika matokeo ya kidato darasa la sita, kidato cha sita 2024 sekondari ya Tarime yaweka historia tena, wanafunzi 355 wapata ufaulu wa daraja A. Okay, naam, inapendeza. Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Huku nako MAUWASA waanza kujenga chujio la maji Tarime mjini. Okay, bila kusahau Musoma vijijini wanavyopiga hatua katika ujenzi wa sekondari. Hizo ikiwa ni shule mpya tatu kuanzia kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza 2025. Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Dira tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, gazeti lako hili linatujuza kwamba Mpapai Cup yaanza kwa kishindo, huku nako Azizanda Mbwire huyo ni Busquets mpya ndani ya Yanga. Okay, unasemaje nani? Ni Komeni, naye asema nimekuja Yanga kupambana. Huyo ni Komeni asema nimekuja Yanga kupambana. Naye Prince Dube kicheko ndani ya AVC Town. Okay, inapendeza. Dila tukizo mbele kabisa upande wa habari, tukinyumbua kwenye habari kuu inasema kwamba Biden alaani shambulizi la bunduki dhidi ya Trump, naye waziri mkuu aipongeza TAG kwa kukuza watoto Kilimani. Okay, hapa nasema kwamba Padri Masawe asema ukiwa na ndoa tembea kifua mbele. Okay, hiyo ni Padri Masawe asema ukiwa na ndoa tembea kifua mbele. Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Hapa anasema kwamba Dr. Rais Samia ataka kila Mtanzania kuwa na bima ya afya. Asema serikali imedhamiria kupeleka huduma bora ya afya karibu na wananchi, kufanya uwekezaji mkubwa. Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Naye Rais Ruto, uchunguzi wa miili iliyotupwa jalalani uharakishwe. Taarifa kutoka kule Kenya ambapo Rais Ruto kule wamesema kuwa uchunguzi wa miili iliyotupwa jalalani uharakishwe. Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 8. Nipashe tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, gazeti la Nipashe linatupasha kwamba Klopp arudishwa Liverpool. Kunako Fadlu ajivunia kikosi Simba Sports Club. Bila kusahau Gamondi awatumia ujumbe kina chama, asema hataangalia jina la mchezaji huku akitoa masharti ya kupata namba. Okay, hiyo ni Gamondi. Okay.
Spoti Tanzania leo, tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, najuza kwamba Simba wamuweka ngumu Emanula, wamuwekea ngumu Emanula. Hukunako Simba hii labda wasije uwanjani. CO Imani Kajula akala kutikavu. Okay, nam. Oh, hii ni Simba wasema labda wasije uwanjani. Tanzania Leo ndo gazeti linapo mezani na lenye kwenye kurasa zake za mbele kwenye habari kuu kabisa inatujuza kwamba mbaroni kwa kubaka kurawiti watoto wadogo kusababisha vifo kule jijini Dar es Salaam. Huyu ni RPC da afunguka sakata la Hussein Mbezi. Okay, hiyo ni mbaroni kwa kubaka kurawiti watoto wadogo kusababisha vifo Dar es Salaam. Okay, nam. Hapa anasema kwamba Samia akerwa na mimba za utotoni, asisitiza udhibiti, atoa maelekezo, azindua kituo cha polisi na Magara. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Hapa anasema nusu eneo la Tanzania lina viashiria gesi asili. Huyo ni mkurugenzi mkuu Pula avunja ukimya. Taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 3. Okay. Naam, Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba Simba Sports Club ya Mganda Mpanzu yavuta winga Mnigeria ya muita Onana Dar es Salaam. Kwenye Kagame Cup leo Jumatatu ni Coastal Union versus Al Wahda ambao mtanange utapigwa saa 10 kamili jioni katika viwanja vya Azam Complex kule jijini Dar es Salaam. Hapa katika habari picha hiyo ni Yanga Air, Yanga ya shtuka ya waondoa Bareke Dube mjini Gamondi afichua sababu. Okay, naam. Okay, naam. Za spoti gazeti lako hili michezo na burudani kurasa zake za nyuma Jumatatu ya leo tarehe 15 mwezi ni wa 7 mwaka 2024 linatujuza kwamba Gamondi kicheko Dar es Salaam Yanga African, huko nako Fadlu kazi kazi. Okay, hiyo ni zima moto kurudi kivingine msimu ujao. Okay, hiyo ni za sports. Naro katika kurasa zake za nyuma bado inatujuza kwamba CAF Super Cup 2024 kupigwa Saudi Arabia. Hapa nasema anauzwa. Okay, anauzwa. Naam, Mwananchi ndo kazi hapo mezani lenye katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba CCM ya mjibu Chalamila maandamano ya wafanyabiashara. Taarifa nayo pia utaipata katika kurasa wa pili. Kunako masaibu ya kisheria yanayoweza kukufika unapoishi kama kimada. Ni vipi imekuwaje? Taarifa nayo pia utaipata katika kurasa wa 5. Okay, na Mwananchi bado inatujuza kwamba kwenye habari kuu kurasa zake za mbele hapa kwamba manabii wacharuka sasa wajibu mapigo. Taarifa nayo pia utaipata katika kurasa wa 4. Manabii wacharuka sasa wajibu mapigo. Okay, naam, katika sakata aliyepotea tangu Septemba 2023, ndugu washusha mzigo kwa polisi, wadai alichukuliwa na polisi akiwa safarini, wafichua walivyoombwa rushwa. Muliro afunguka asema wanamtafuta kwa tuhuma za utekaji. Okay, naam, huyo ni ndugu washusha mzigo kwa polisi. Huku nako viongozi walaani kushambuliwa kwa Donald Trump. Taarifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 6. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kwenye kurasa zake za mbele linatujuza kwamba huyo ni Dr. Kijaji asema kura sahani moja na watumishi wa rasimu. Okay, naam, kunako koti ya nyoosha waliokula fedha za urasimishaji makazi na wataalamu BOT kutoa elimu ya fedha kule Komoro. Okay, taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Hapa anasema kwamba Samia akuza kilimo, ni NFRA kununua mazao kila msimu. Vituo vya ununuzi wa mazao 72 vyawekwa mfumo kidijiti.
Okay, naam, inapendeza. Naye Kassim Majaliwa ataka mahubiri ya maadili. Huyo ni Kassim Majaliwa ataka mahubiri ya maadili. Naam, habari leo tukianza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inajuza kwamba Uruguay yashika nafasi ya tatu Copa America, na Feruz ataja kibao kilichombeba. Ni kipi? Tefano utapata kurasa wa 21. Huku nako timu za Tanzania hoi kule CECAFA. Okay, bila kusahau Kibwana ahidi kuisaidia Dar es Salaam Young African. Hao ni wachezaji wa Simba nao wafurahia kambi. Okay, naam. Napendeza hapo katika habari picha tukiona hao ni wachezaji wa Al Hilal ya Sudani wakipongezana baada ya kufunga Red Arrows FC ya Zambia kwa mabao 5-0 katika michuano ya Dapot Kagame Cup 2024 kwenye uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam juzi. Hapo katika habari picha na mtandao wa TFF. Okay, naam, inapendeza. Naam, Uhuru ndo gazeti linapo mezani na lenye katika kurasa zake za mbele tukilinyumbua kabisa panajuza kwamba huyo ni makala ataka maadili ufaulu shule ya wasichana Dar es Salaam. Na Ilemela yaokoa mamilioni ya ujenzi madarasa na vyoo. Okay, naam. Kule Amerika huyu ni Trump anusurika kuuawa. Taifa pia utaipata katika kurasa wa 7. Naye Rais Dr. Samia ashtushwa mimba za utotoni kule Katavi, pia awahimiza wananchi kujiunga na huduma ya bima ya afya. Hivyo ataja faida za tume ya haki na jinai. Okay, naam, napendeza. Na Wazanzibar wasisitizwa kushirikiana na makarani. Wazanzibar wahimizwa kushirikiana na makarani. Naye Kassim Majaliwa aimwagia maua TAG akuza wa ukuzaji watoto kiimani. Okay. Uhuru tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inajuza kwamba PM kuongoza wakimbiaji NBC Dodoma Marathon, naye kocha Simba aanza na washambuliaji. Okay. Bila kusahau katika tetesi za mastaa majuu, hii ni City yapokea ofa kwa Edison. Bila kusahau Uruguay mshindi wa tatu Copa America. Katika upande wa masumbwi, huyo ni Ibrahim Kraski aidi ushindi. Huyo ni bondia wa ngumi za kulipwa Mtanzania Ibrahim Mgendeli Ibrahim Kraski amesema Watanzania wategemee ushindi katika pambano lake dhidi ya Mwafrika Kusini. Huyo ni Nkosinathi Joyi. Okay, huo ni upande wa masumbwi. Jamvi la habari ndio gazeti na mezani na lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele kabisa tujuza kwamba hiyo ni Katavi kumenoga. Hiyo ni ziara ya Dr. Samia yashirisha kwa vitendo uwekezaji uliofanywa na serikali yake. Hivyo azindua jengo la kimkakati la makao makuu ya jeshi la polisi mkoani humo litakalohudumia wageni na wenyeji. Hivyo azindua pia kuanza kutumika vihenge vya kuhifadhi nafaka vilivyojengwa na serikali. Hivyo vitawezesha mkoa kuhifadhi hadi tani 200,800 kutoka tani 5,000 iliyokuwepo awali. Hivyo atembelea na kuridhishwa na hatua za ujenzi wa hospitali ya rufaa. Hivyo hawahakikishia wananchi wa mkoa huo kusahau umeme unaozalishwa na jenereta miezi michache ijayo, akimweleza Dr. Biteko kuhakikisha gridi ya taifa inakamilika kufika mwezi wa 9. Hivyo wananchi sasa ni shangwe kila kona, zaimbwa nyimbo za nani kama mama. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 4. Kunako chefuchefu aibu tupu. Hao ni mabilioni ya pesa ya kwamishwa makusudi na wajanja wachache mahakamani. Hivyo utaratibu ni kila anayeshindwa kulipa mkopo kukimbilia mahakamani kuweza Kuweka zuio la dhamana zake zisifidiwe mikopo. Okay, hivyo wakopaji wanachezesha kesi zinachukua miaka na miaka kusikilizwa hadi kuisha. Zipo kesi za miaka 5, nyingine 7 na nyingine hadi miaka 10. Zipo kesi nyingine pia inapotiwa na inapoitwa na inaahirishwa tena kwa muda mrefu. Hivyo michezo hiyo inasababisha uchumi wa wananchi na wafanyabiashara wema kudumaa, mabenki kukwama kutoa mikopo. Okay, naam, Jamvi la Habari tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inajuza kwamba Simba wapo Kamiligado kwa kazi, kambi Misri ya noga, tizi linalopigwa ni ibara. Okay, naam, kunako Dar es Salaam Young African, kambi ya Yanga Sports Club ya pamba moto Evits Town. Okay, naam. Zanzibar Mall ndio gazeti ambalo liko hapo mezani kama vile uliona katika habari picha nalo katika kurasa zake za mbele na za nyuma. Upande wa michezo na burudani, hiyo ni Ridhi to host CAF Super Cup Final 2004. Hapa nasema kwamba Man City to convince Ederson to sub 900 pound a week in Saudi deal. Okay, naam. Daily News nalo katika kurasa zake za mbele hapa najuza kwamba TZMs at Mega Food Storage. Okay, naam. Hapa kwa Samia push for quality health service. Okay, naam. The Guardian nalo katika kurasa zake za mbele hapa natujuza kwamba Samia wants NFLA to set up Katavi as green hub. Okay, naam. Uko nako TAG City Peace as unique asset for worship progress. Okay. Naam, The Guardian tukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inajuza kwamba Fadlu Davids praised with Simba's progress in prisons camp. Okay, naye coach Dibao praised new signs after convincing wins against Zimamoto. Okay, naam. Hayo ndiyo magazeti yetu siku ya leo, siku ya Blue Monday, siku ya Jumatatu, ikiwa tarehe ni 15 mwezi ni wa 7, mwaka ni 2024. Napenda kukukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kukusomea kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakia siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.